Oh, this is crazy.
Ni siku moja tu imepita tokea kuachiwa rasmi kwa video ya mwanzo kutoka katika albamu ya Harmonize ya High School, albamu ambayo inazidi kufanya poa sana ndani na nje ya Tanzania. Video ya Outside imeachiwa ikiwa ina siku moja, lakini video hiyo imezidi kufanya poa sana katika platform ya YouTube ikiwa iko ndani ya trending katika video ambazo zinafanya vizuri sana katika nchi ya Tanzania. Lakini jambo la kushangaza ni baada ya video hiyo kufika mbali zaidi, yani nje ya Tanzania, baada ya kuonekana kwa jamaa mmoja akishabikia video hiyo. Jamaa huyu anajulikana kwa jina la Reki kutokea pale nchini Uingereza. Video hiyo imekuwa kubwa sana katika nchi au taifa la Uingereza hadi kufikia hatua ya Reki kuanza kufanyia rehearsal au promotion ngoma hiyo ya Harmonize. Imekuwa kawaida kwa ngoma kali kufanyiwa reaction, yani mtu kuimba na kuichambua chambua hiyo ngoma, lakini hadi ngoma yako ikiwa imefanya poa sana katika nchi ya Uingereza. Jamaa huyo ameonekana akipendezwa sana ngoma ya Outside ya msanii Harmonize, huku akifanyia reaction kubwa sana. Sasa kuna maneno ambayo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo aliweza kumtag Harmonize na Harmonize aliweza kuposti clip ya huyo jamaa kutoka nchini Uingereza. Ameandika hivi: kusema kweli ngoma ya Harmonize imeeleweka sana huku Uingereza. Nilikuwa mwanzo simfahamu msanii Harmonize, lakini nimemfahamu kupitia TikTok. Watu wamekuwa wakijirekodi na kuposti hii ngoma, na mwisho nikaanza kuifuatilia nikatambua kwamba Harmonize ni msanii kutokea katika nchi ya Tanzania. Ndipo nilipoenda YouTube na kuandika neno outside na kuweza kuipata video hii. Kusema kweli, siku ya kwanza niliweza kuifahamu hii video baada ya kusikiliza chorus ya kwanza katika sekunde ya 10 mpaka sekunde ya 20. Alo, nimeweza kumwelewa huyu jamaa. Jamaa huyu amesema kwamba mara nyingi nimekuwa nikisikiliza ngoma za Kiswahili kwa sababu nimeshawahi kuishi Tanzania, lakini msanii Harmonize amekuwa msanii wa tofauti kabisa kati ya wasanii wote ambao wamekuwa wakiimba katika nchi ya Tanzania, kwani msanii Harmonize amekuwa akitafuta soko la kimataifa zaidi, huku akitaka kwamba muziki wake uzidi kutoboa. Na kusema kweli, huku Marekani muziki wake unazidi kupenya hadi kufikia hatua ya mimi kufanyia reaction ngoma yake ya Outside. Nimpe hongera kubwa sana msanii Harmonize, kwani kazi ambayo ameifanya inaanza kuzaa matunda. Mziki wake iko siku watu watauelewa tu na kumfahamu Harmonize anafanya nini, ila kuna watu bado wanaendelea kumdharau Harmonize, lakini mmoja kati ya msanii mwenye talent kubwa sana basi ni msanii Harmonize. Baada ya maneno hayo kukawa na comment nyingi sana kwa mashabiki wa msanii Harmonize, huku wengine wakimpa hongera kwa kile kitu ambacho amekifanya, kwa sababu ni jambo kubwa sana. Ngoma hadi kufikia kutoboa nje ya Tanzania ni jambo kubwa sana ambalo kila msanii ana ndoto za kufikia huko, lakini jambo hilo limekuwa kawaida kwa msanii Harmonize, kwani kila kukicha mziki wake unazidi kwenda viral, yani sehemu mbali zaidi za dunia, huku lugha kuu ikiwa lugha ya Kiingereza. Ikiwa ni shabiki na mfuatiliaji wa msanii Harmonize, una maoni gani katika kile ambacho watu wanasema? Nachokuomba udrop comment yako chini, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tuendelee kuwa pamoja kila siku. Asante.